Kwa hiyo ndugu zangu, kuna hii dawa nitakuonyesha kwa sababu tuko kwenye tamaduni, bado tuko kwenye tamaduni na lengo la tamaduni nitakuonyesha bado kwenye tamaduni zetu tulofanya. Hii ni tunguri. Hii ni tunguri. Tunguri hii nimerisishwa na babu yangu. Babu yangu anamerisha hii tunguri. Hii unaiona ni tunguri hii. Babu yangu ameandisisha silaha hii. Hii ni silaha, mimi nita silaha. Hii tunguri ni kwa ajili ya kuweza kukusaidia wewe ndugu yangu. Hatuachi asili. Njoo kwenye asili. Hatuachi asili, njoo kwenye asili. Hii ni tunguri imekabidhiwa na babu yangu kwa ajili ya kukusaidia wewe matatizo yako, kwa ajili ya kukusaidia wewe shida yako. Ndugu yangu, hii tunguri inaitwa Silambo. Hii tunguri inaitwa Silambo Wantila. Hii tunguri inaitwa Silambo Wantila. Hii ni tunguri kwa ajili ya kufunga mwili wako wewe ndugu yangu. Watu wasikuchezee kiuchawi. Kuna watu wanachezewa kichawi kila siku. Mtu anafanya kazi vizuri sana, anafanya kazi serikalini, lakini wenzake wanamroga kichawi. Kuna watu wanapigwa kichaa, kuna watu wanaroga biashara zao ziende vizuri, kuna watu wanaroga katika mahusiano yao, mahusiano yaende vizuri, wivu umeingia, watu wanachezewa sana kuweza kuumizwa kwa njia za uchawi. Kwa hiyo ukija kwangu mimi nitakutengeza na tunguri ya namna hii. Tunguri inaitwa Silambo, ni tunguri kwa ajili ya kuweza kukuzindika wewe mwili wako, kukufunga mwili wako ili usichezewe na mchawi wowote, kukufunga mwili wako ili usichezewe, ili usifanyiwe mambo ya kichawi, usifanyiwe mambo ya kishirikina, yani uchawi wowote kwako hautakupata, iwe mwanzo na iwe mwisho. Njoo nikutengeneze na tunguri hii. Tunguri inaitwa Silambo, tunguri kwa ajili ya kuzindika mwili, kufunga mwili wako. Mchawi yoyote asikuchezee, mchawi yoyote asikuweze. Kwa nini urogwe kizembezembe? Kwa nini ufanyiwe uchawi kizembe? Kwa nini ufungwe biashara yako? Kwa nini urogwe? Kwa nini ukose kazi? Kwa nini ufanyiwe kafara? Njoo nikuzindike, we mcheza mpira, mfanya biashara, njoo nikufunge ili watu wasikuweze, ukae kiume, usikae kikike mwanangu. Njoo, njoo kwangu Mtabibu Maalim Mpiri, njoo kwa Nena Mpiri nikutengeneze na kibuyu hiki. Hakika kibuyu hiki tukisemea basi kinaweza kukufanya wewe uwe salama katika maisha yako, na mtu yeyote akitaka kukuchezea kwa njia za kichawi asiweze. Bado tuko kwenye mila na tamaduni, tuko kwenye asili. Njoo tufanye asili na tamaduni na mila za kisasa. Karibu sana nikutengeneze, nikufunge mwili wako ili ukae kwa amani na salama. Lakini bado na vitu vingi sana ndugu yangu, nimependa kukuonyesha wewe mpenzi mtazamaji. Jambo la pili nitakuonyesha tunguri nyingine. Hii tunguri yangu hii, unaona hii tunguri eh? Hii ni silaha hii. Hii ni silaha. Hii ni tunguri, ni silaha, inaitwa tunguri ya ndere. Tunguri ya ndere kuna mwenzake huyu. Naona mwenzake huyu. Hizi tunguri mbili umeziona hizi. Hizi tunguri ni hatari sana. Kwa hivyo lengo kubwa ni kuweza kukutengeneza wewe ambaye tukutengeneze kwenye mazingira yako mazuri. Tunguri hii inaitwa tunguri ya ndere. Hii ndere. Tunguri hii inaitwa tunguri ya vanga. Hizi tunguri ni jike na dume. Kazi yake kubwa ni kuweza kukutengeneza wewe ili kukupa mvuto, yani upendwe na wanaume vibaya. Nikikutengeneza na hizi tunguri, mama yangu, unaondoka na kijiji. Kila mwanamume utakutana naye lazima akutongoze, lazima akupe pesa. Kwa nini uishi mjini kizembe? Kwa nini uishi mjini kimanyanyaso? Kwa nini uishi mjini kimazabe mazabe? Njoo tukuchanjie tunguri hii, njoo tukutengeneze kiasili, njoo tukufanyie tamaduni, njoo tukutengeneze kwa njia za asili ili upendwe na watu, ukubalike na watu, mambo yako yawe mazuri, mambo yako yafungukiwe, upendwe na watu, upendwe na matajiri, uvume, ujulikane. Njoo nikuchanjie dawa hizi, njoo nikutengeneze kiasili, mama yangu, kaka yangu. Katika dunia ya letu hii tulokuwa nayo, watakiwa upende, ukubalike, usikilizwe. Lakini ukija kwangu nitakutengeneza hizi tunguri, utakubalika. Hata kama ni msanii unaimba lakini hauna kitu, nikija nikikuweka chini nikukufanyia mambo yangu unayojua mimi, utapendwa na watu wote, utakubalika na watu wote, kila mtu atakupenda, atakukubali. Njoo nikuchanjie, njoo nikutengeneze tunguri hii. Alafu sio lazima kuchanja tu, kuna mambo yake nikikufanyia tu kinyumbani. Kwa hiyo tuko nyumbani hapa, karibuni nyumbani jamani, msione aibu kufika kwa Mpiri. Mimi sina hela jamani, Mpiri atanisaidiaje? Hapana, njoo kwa mtabibu Maalim Mpiri, nitakusaidia bila kuwa na pesa zozote. Karibu sana, karibu sana, karibu sana, nitakusaidia. Bado tunaendelea na mchakato wetu, lakini kumbuka hii tunguri inaitwa tunguri maarufu, inaitwa ndere. Hii tunguri ya ndere, Diamond alishaimba, alikwambia kupigwa ndere kwa vanga. Hii ni vanga, eh? Wale waganga mashuhuri kutoka Mbinga na Tanga, wale waganga mashuhuri kutoka Mbinga na Tanga, eh? Njoo nikupige ndere kwa vanga. Sasa mpaka msanii mkubwa anasema ndere na vanga, wewe bado ushtuki tu. Njoo upigwe ndere na vanga. Unakaa tu sipendwi, sipendwi, sikubaliki, sikubaliki, sikubaliki mimi. Njoo tufanye asili. Tuna kazi ya kuhangaika tu katika dunia ya leo hii bwana. Tunakwambia njoo, njoo tukufanyie tiba, bado unakuwa nani. Kwa hivyo bado tunaendelea. Endelea,